Pweza, una akili kweli kichangu? Eh? Yaani wewe mwanangu unajitangaza mtaani au sio bwana kwamba wewe baba bobu nini? Lakini nimekuja kukupa taarifa mwanangu Kendi yupo hospitali siku 4. Sijakuona uje kumwangalia, sijakuona hata kunipigia simu kichangu.
Sema nini baada? Mimi mwenyewe nilikuwa inaniuma, ila mimi siwezi kuja kifofulilo mwanangu. Mwenyewe familia yangu. Hivi hapa buku amekuja hapa inatokea masuala ya mchango. Nataka hata buku hapa sina. Yote nilikuwa inaniuma, afu mimi familia yangu. Mimi siwezi kutoka huko kuja kifofolilo tu mwanangu kuja hapo kung'ang'asha rumu. Na leo hapa hospitali kuna mazingira ya mchango, kuna mazingira ya mchango, kuna vitu vingine vinahitajika vidogo vidogo. Kama mtoto wa kiume mimi siwezi kuja hapa ile macho matupo bila hela. Ndio maana mwanangu mimi nilikuwa na force sana mwanangu. Sione kima ndugu yangu.
Baridi mwanangu. Mimi najua siku 4 zote ulizokuwa mtaani ulikuwa una force, au sio bana? Sisi hapa tunachokuwa mwanangu bajeti. Hapa dakika ya mwisho mwanangu kuna kitanda. Siku 4 ujue amelala, au sio bana? Kuna madawa alotumia, au sio bana? Dakika ya mwisho bajenga. We muuni, tuongee kiuni, tumalizane. Toa bajeti uliokuwepo nayo.
Ndio limeisha mwanangu. Sasa tunajua za kutafutaje, sisi tunatafuta kwa ajili ya familia mwanangu.
Mjukuu wangu Zuu, kwani tatizo kitu gani kati ya wewe na ndugu yako Belina? Nakuona umekasirika, huna raha, huna amani. Tatizo nini mjukuu wangu?
Babu, mbona unaniuliza swali kama hujui kinachoendelea? Eh? Ingali mimi najua kitu chochote kinachotokea kwenye familia yetu wewe lazima ujue. Nazungumzia kuhusu Belina. Wewe huelewi? Sasa basi, naomba uchague kitu kimoja kati ya vitu hivi viwili. Muda huu unipeleke nyumbani kwa Belina au umuite aje hapa.
Hatima, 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 hatima.
Ha? Yaani wewe pozo una akili kweli kichangu wewe? Eh? Unataka tupige makelele hapo hospitali nini mwanangu? Yaani unakuja na 10,000. Wewe mimi nakwambia mtu kalala siku 4, katumia madawa kibao, wewe unakuja na 10,000 kichangu. Kwa hiyo mwanangu wewe ndio Kendi alokuchagua, si ndio?
Nafikiri unafahamu sana kazi ambazo nazifanya. Ni kazi hatarishi mno, lakini kama ikija kutokea shida aina yoyote kwa upande wangu, kuna vijana wengi sana watapotea katika game. Sijui unalielewa hilo?
Ya, nakula bosi wangu.
Iko hivi, kuna kijana mmoja ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, nimefanya naye kazi zangu nyingi sana, anafahamu siri zangu A to Z. Ghafla tu from nowhere ananibadilika, amechagua kuwa adui. Sasa iko hivi, mtu yoyote ambaye anachagua kuwa adui kwa upande wangu mimi huwa simwachagi salama, na nisizunguke sana. Mtu ambaye namzungumzia hapa ni Jordan.
Jordan ndio mtu pekee ambaye sasa hivi amechagua kuwa adui yangu mimi. Just imagine, eh? Mtu ambaye anajua siri zako A to Z anabadilika na kuwa adui. Mtu kama huyo tumfanye kitu gani?
Huyu dada ni kifo tu ndio kinachomhusu. Na labda nikwambie kitu kimoja bosi wangu, kuhusu hiyo Jordan, mimi nitadili naye. I promise, na pia kazi zako zote nitafanya kwa ufasaha. Sitakuangusha na kuahidi.
Safi sana. Kitu pekee ambacho unahitaji ni apatikane Jordan, awe mzima au amekufa, ili mradi nimpate Jordan hapa. Maana wengi wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye ulimwengu ndio utamfunza. Sasa mimi ndio ulimwengu, kama walikuwa wafahamu ulimwengu ndio mimi. Kwa hiyo nataka nimfundishe tabia kidogo bwa mdogo Jordan. Na kuamini sana, na naamini kazi yangu utaifanya kwa ufasaha mno. Sina neno jingine tena. Namhitaji Jordan awe mzima au amekufa, only that.
Usiye bosi wangu, nitafanya kazi yako vizuri sana. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Yeah, na unaonekana kazi unaiweza, kwa hiyo nakuamini sana.
Kujua kama kanitafutia matatizo.
Purchase your tracks today.
Safi. Naona mjadala wote ushafungwa. Kwa hiyo kumbe wewe unajua wanaume ambao wanawapenda Kendi na ambao wanaendana nao. Kwa hiyo baada ya huyo mpuzi Kendi kufanya uchafu wake huko, mkaona mtu sahihi wa kumsingizia ule ujauzito ni mimi hapa. Ila siku zote Mungu hamtupi mja wake. Kila kitu kipo hadharani. Nimegundua ukweli wote kuwa huyu ndo baba halisi wa yule mtoto.
Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na
Kijana, pambania haki yako. Usikubali kudhulumiwa damu yako.
Wewe unaongea nini wewe? Eh? Wewe si ushamkataa mtoto? Mbona unaimba imba taarabu? Unajikuta kivulande nini? Au nyewe ndo mabaharia mnacheza chura viwanja, si ndio? Oya, nisikilize mwanangu, hapa hospitali ujue baharia. Sawa? Weka umekuja na mambo yako. Wewe hujaja kwa ajili ya Kendi. Oya, jichenge baharia.
Kai, Kai baba, tuko huku, njoo huku.
Watu kama hawa mwamo usio bana, tunapiga bisibisi za kolomela afu dakika mwisho mgomba. Wakitukutangaza tu kama huko. Oya we. Oya, haina hiyo kichangu. Mimi nakupanga mwamo mwanangu.
Hivi mwanangu, mbona unanichukulia ize ize sana mwanangu? Kumbe mtoto mwanangu ana baba wengi mwanangu, au si? Wa kwanza kufika ndo wa kwanza kupata, au si? Ndio maana nilikuwa nashangaa mwanangu, nadharau sana chateni langu. Unajua mimi nimepata shida gani kuitafuta hiyo chateni? Hauna na mimi mwanangu, oh nimemtoa mtu roho kwa ajili ya 10,000 afu dakika za mwisho mwanangu unanichukulia zesheni mwanangu. Ile kumbe mtoto ana baba wengi mwanangu. Hivi mwanangu unajisikiaje mwanangu? Ndio maana mimi nilikuwa najua unanidharau kisa ile pale bichi boy ile pale na mavumba, mimi sina maajabu. Sema nini mama? Mimi nishajitoa. Kuanzia sasa hivi huyo mtoto hawezi kuitwa Bobo. Yaani mimi nishajifuta kuanzia sasa hivi nifute kabisa katika undugu wenu mwanangu. Mimi siwezi kuwa na mtoto kama wewe mwanangu, ana watoto ana baba kibao mwanangu. Hivi unanichukuliaje? Mimi nisha flash.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza, hatima.
Vipi? Mbona mkuku mkuku?
Jordani, hivi unajua yule binti umemsababishia matatizo makubwa sana. Unalifahamu hilo?
Binti? Binti gani? Mbona sikuelewi?
Wewe acha ujinga. Umempeleka yule binti kwa Tasha kufanya kazi ya Chiko. Na unajua Chiko akimaliza tu yule binti kazi yake ni lazima amuue. Mbona uko serious?
Tumepigwa picha.
Yule pale, yule.
Hello?
Yes, hello.
Niambie dokta.
Safi, kwema.
Huku kwema. Sasa iko hivi. Nafikiri mwanzo nilikuambia kwamba taarifa zote zinazohusiana na huko apewe kijana wangu.
Ndiyo, nakumbuka vizuri.
Lakini kuanzia sasa hivi naomba taarifa zote za huko nipatiwe mwenyewe.
Kwa nini tena wakati uliniambia taarifa zote nimpe kijana wako? Mbona umegeuka ghafla?
Nafikiri katika maisha kuna mambo tu ambayo huwa yanatokea na hayaelezeki. Ndio kitu pekee ambacho kimetokea.
Ah, sawa, nimekuelewa basi. Nitafanya hivyo.
Sawa, lakini pia kuna picha ambayo umenitumia. Unasema kwamba huyo ndo dada ambaye amekaa muda mrefu anashindwa kujifungua. Huyo mimi namfahamu, ni Kendi. Lakini mimi sina haja na huyo mtu. Sijui tunaelewana. Mimi nina uhitaji na Zatiti na sio mtu mwingine.
Sawa sawa bosi. Na taarifa kuhusu Zatiti ni kwamba leo ameletwa hapa kwa ajili ya kujifungua.
Kwa hiyo unamaanisha yupo hapo sasa hivi?
Yupo hapa ameletwa.
Okay, sasa nisikilize. Huyo ndo mtu pekee ambaye namaanisha. Sijui unanielewa. Na sio mtu mwingine. Kwa hiyo naomba taarifa zote zinazomhusu yeye nipatiwe mimi kwa haraka sana.
Sawa, nimekuelewa tajiri.
Dori. Dori.
Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi.
Halo.
Halo. Kaka tu.
Sasa hizi?
Kwema.
Kwema, lakini dada huku kidogo kuna mtihani huku. Huku amekuja huyu mjukuu wangu Zuu, amekuja na mambo mawili. La kwanza anadai nimpeleke kwa Belina nyumbani kwake. La pili anasema kwamba kama itashindikana kumpeleka kwa Belina, basi nimpigie simu Belina aje hapa nyumbani kwangu. Hivi ninavyoongea Zuu yupo hapa nyumbani kwangu. Dada, tunafanyeje hili jambo?
Kila siku nazungumza naye juu ya swala hili kwamba aachane kabisa hayo mambo, ila mwenyewe amekuwa moyo wake mgumu mwenyewe kuelewa. Huyo bora achana naye.
Dada, kwa hilo mimi kwa kweli itashindikana kuachana nalo, kwa sababu pamoja mimi nilikuwa amenikwaza sana huyu Belina, nikasema huyu hata kuongea naye hata kumuona sitaki. Lakini kwa hili dadangu mimi itabidi hili mimi nipambane nalo kwa hali yoyote, chini juu, nilikamilishe kuliweka sawa ili swala liishe, kwa sababu lipo ndani ya ukoo. Kwa hiyo cha kufanya dadangu, itabidi mimi hili nilichukulie kiuzito zaidi. Nitampigia simu Belina, Belina aje hapa nyumbani kwangu. Hili swala nikae chini, kwangu ni swala dogo. Belina ni mtoto na Zuu ni mtoto, wananishindaje mimi kuwaweka sawa?
Kama basi sawa, kama umeamua yenyewe kupambana na sawa tu.
Mimi nalitekeleza hilo kwa sababu nikiliacha nani atalifanya hili swala kuliweka sawa? Na hawa wote ndugu, sasa itakuwaje? Na hili lishatokea, tunafanyaje? Sisi wakubwa tukiliacha, ina maana hii familia tunaiteketeza.
Basi lishughulikie
Nashukuru kwa hilo, ili liko ndani ya uwezo wangu na nitalikamilisha na litakaa sawa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya haya haya.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Dorini.
kwenye penzi.
Wapi tena mamangu? Mbona na mabegi? Na unalia. Nini shida tena?
Chiko, wewe ni mwanaume ambaye hujui thamani yangu. Ni mwanaume ambaye unanizihaki kila siku humu ndani. Ni mtu kunitukana mimi kila siku. Tena mbele ya Jordan. Unanitukana. Unanizihaki, unaniona mimi sio kitu. Najisikia vibaya. Nimeshindwa. Bora niende nyumbani Chiko.
Hapana Dorini. Naomba nisikilize tafadhali.
Bora niende nyumbani.
No, no, no. Sikiliza Dorini, sawa? Unajua mimi pia ni binadamu. Sometimes nakosea, sometimes nakuwa sawa. Lakini ikitokea kwamba nimefanya makosa au nimeteleza, basi usichukue kama kigezo. Sawa eh? Wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Na ukijaribu kuzingatia kwamba sasa hivi Zatiti yupo hospitalini na unajua yupo kwenye situation gani, ili misheni yangu mimi iweze kukamilika, ni lazima niwe na wewe Dorini. Sasa unaposema unataka kuondoka, au ni kama unakosea, Naenda kufeli huku najiona. Kwa hiyo nakuomba mama yangu, please, just calm down. Naomba acha kila kitu, nisikilize.
Chiko, hapana, mimi sio mtu wa maana kwako.
Oh.
Sio mtu wa thamani kwako Chiko.
Dorini, nisikilize mama yangu, nisikilize mimi. Nimekiri makosa yote ambayo nimekufanyia. Kama binadamu, nakiri kwamba nimekukosea sana. Nakiri kwamba unaumia Dorini. Sijui unanielewa. Kitu pekee ambacho nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba rudisha moyo wako nyuma, tuendelee kukamilisha misheni zetu. Tufanye yale ambayo tumeyadhamiria kuyafanya Dorini. Pasipo ya wewe mimi naenda kudhalilika mjini. Pasipo ya wewe misheni yangu haiwezi kutimia. Naomba nisikilize tafadhali. Jaribu kunielewa please Dorini, eh?
Siwezi kukuelewa Chiko. Chiko, wewe ni mnyama, mimi siwezi kukuelewa kabisa. Siwezi kabisa kukaa nikusikilize wewe.
Dorini, nisikilize. Wewe ni mwanamke wa thamani kubwa sana katika maisha yangu. Naumia sana kuona chozi lako mbele yangu. Naomba ufute chozi tafadhali. Najisikia vibaya mno kuona chozi lako kwangu. Naomba ufute chozi mama, sawa eh? Wewe ni mwanamke pekee ambaye unapaswa kutritiwa kama malkia. Kwa unavolia kama hivi, mimi najisikia vibaya sana. Naomba nikuahidi kitu ambacho kitakufanya uwe mwenye tabasamu milele.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Mimi nipo tayari kuwa na wewe katika maisha yangu, na nikuahidi tu kwamba nipo tayari pia kukuoa.
Hata sielewi au kosa langu kukuweka moyoni. Ananichukia. Mi sina usemi, ninachojua tu kuomba samahani. Ananichukia. Kwenye penzi la dada wa kazi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, Tendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa